Yaani hapa nimeshasamehewa jamani na Mangi. Baada ya kupata msamaha wa Mangi, sasa naweza kupata hata usingizi. Yaani mama alitaka nimpeperushe Mangi. Ni nani ambaye hata ameshawahi kuniambia Manson, una macho mazuri, una masikio mazuri, una kichwa kizuri? Hakuna. Mangi ndo amekuwa akinisifia. Hata vile vipesa jamani, hata vya kununua vocha nilikuwa nakosa, na hakuna mtu yoyote wa kuniambia hata habari yako.
Hivi nikuulize swali tena dogo tu. Wewe ni tokea lini ulijua kwamba mimi na Justin ni ndugu? Ama wewe na Justin ni ndugu? Sisi ni watoto wa baba mmoja. Huyo baba yako kahaba malaya alikuwepo wapi? Akashindwa kutuambia kwamba sisi ni watoto wake wote. Hii ni kuzaazaa kila mahali kama mbuzi. Unazaa kila mahali bwana kama kuku. Ni mambo gani haya? Nimeshindwa kabisa kuvumilia, imebidi nije nikuletee la moyoni kwa sababu ni babako mzazi.
Hivi Ria, ni umechanganyikiwa? Unafikiri mimi najali? Hata angezaa kama punda. Hayo maswali ungetakiwa umuulize mama yako. Si alikuwa na ndoa yake? Alikotoka na kutoka na kuja kuzaa na baba yangu ni wapi? Sikiliza nikwambie, mimi sio adui wako, wala sio mtu sahihi wa kuja kupambana naye. Unachokitafuta, nitakachokifanya, wewe mwenyewe utajutia. Mimi mwenyewe nimevurugwa na maisha yangu. Hebu nenda kadili na maisha yako.
Unasubutu kusema hivyo wakati mpaka sasa hivi ni kama nimebeba mzigo, ni kama nimebeba furushi ambalo sijui ni wapi ambapo nitakapolishushia. Sababu ni nani? Ni baba yako mzazi. Siku nilipomwona tu yule baba, nilijua huyu ni jinamizi, hana maana yoyote. Anaonekana ni mtu tu ambaye anapenda kutumia watu na kulaghai watu. Ni mtu tapeli, ni mtu asiyejitambua. Anaonekana.
Kama umeshatambua yote hayo, una sababu gani ya kuja kukaa hapa na kunipotezea muda wangu? Mtafute, sijui alipo. Unaweza kumtafuta na kuweza kuongea naye, lakini usije ukanitafuta mimi maneno tena. Uniache nikae ni kwa kutulia. Kujua nyumbani kwangu sio sababu ya wewe kufika kila wakati. Ni baba yako, na huyo unayemtaja pia ni kaka yako. Unajua pa kumtoa. Unaweza kwenda kumuuliza au maswali mengine, na usinipotezee muda hata kidogo.
Kidoti, najua kabisa hutaki kuniona, na hii yote ni kwa sababu ya mama yangu. Lakini tafadhali usije ukamwambia mama yangu kama nikuja kukopa pesa kwako, kwa sababu namjua yule mwanamke ataweka maneno ambayo mimi sitopendezwa nayo kabisa. Kidoti, wewe ni rafiki yangu, mama yangu asije akatukusanisha. Umekuwa ukinisaidia mambo mengi, na hata vitu vingine mamangu mwenyewe hajui. Eh? Kidoti, tafadhali nistiri mwenzio, sina chochote.
Emily, mimi sina haja na mama yako wala kitu chochote. Nisichotaka tu ni mama yako kuweza kunitukana, kwa sababu mimi niko katika mipangilio yangu na ninafanya mambo yangu. Sasa huyo mama yako, yeye chochote anachokifanya sio kitu kizuri. Alafu kitu kingine ni kwamba najua tu anipendi, na hayo yote ni kwa sababu ya yale ambayo aliyoyasikiaga zamani. Lakini mimi sio mtu mbaya katika maisha yako. Hajui ni kiasi gani ambavyo nakusaidia, na wakati mwingine mnakula kwa sababu yangu.
Ni kweli Kidoti, na ndio maana nimekuja kuketi na wewe hapa ili kuzungumza na wewe. Haya mambo ya mama yangu sitaki afike mbali kabisa. Yeye ameshaamua maisha yake yaende hivyo, aache tu yaende hivyo, lakini asije kataka kutuingilia sisi. Eh? Sikiliza nikwambie Kidoti, natambua ni wapi ambapo tumetoka. Hata mimi pia nilikuwa nakusaidia kipindi kile, kitu ambacho sasa hivi wewe unarudisha kama fadhila. Lakini nitakapomwambia mama yangu hawezi kunielewa.
Nisamee Emily, lakini mimi sina lengo la kuweza kukufarakanisha wewe na mama yako. Ninachotaka uelewe ni kitu kimoja. Mimi nakupenda na nakujali kama rafiki yangu. Nakumbuka ulivyokuwa unanisaidia kipindi kile cha shida, sijasahau na siwezi kukutupa sasa hivi. Lakini tafadhali kaa chini, zungumza na mama yako. Anatuma watu wanakuja hadi kunitusi dukani kwangu. Mtu anakuja kuninyari dukani kwangu kweli? Mimi sipendezi kabisa.
Dada, nisamehe kwa kukuita sasa hivi usiku, lakini nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe. Najua Daflora amesafiri, Lakini wewe ndio dadangu ambaye tuko pamoja. Dada, tafadhali naomba nisaidie niweze kutoka huku nyumbani. Kiukweli mimi siwezi kukaa huku nyumbani kwa muda wote. Nitafutie hata kazi, kazi yoyote ambayo naweza kuifanya.
Kidawa, kazi ninayoweza kukupa kwa sasa, labda uje pale dukani tuweze kusaidiana, tuweze kukaa pale dukani. Na dukani kwenyewe sio kwamba kunakuwa na wateja kila wakati. Kuna wakati wateja wanakuwepo na kuna wakati wateja hakuna. Kwa hiyo itabidi uwe mvumilivu na maisha ambayo tunaenda nayo. Kwa dada yako sijui atarudi lini, kwa sababu kazi ilikuwa ni ya siku 5. Natumai kama watakuwa hawajamuongezea. Kama atakuwa na kazi nyingine atakwambia.
Daruthi, mimi niko tayari kabisa kuweza kufanya hicho chochote utakachonipangia, kwa sababu nimechoka. Niko tayari kuweza kusaidiana na wewe. Sitaki kuwa ni mtu tu wa kukaa huko nyumbani na kula na kulala. Nataka nibadilishe maisha yangu kwa namna moja ama nyingine. Daruthi, tafadhali naomba nipatie tu hiyo nafasi. Taipokea kwa mikono miwili. Sina changamoto yoyote.
Mimi sina neno kabisa na wewe kuja kunisaidia. Sina neno kabisa hata kidogo. Na nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nafurahi sana kwa wewe kuanza kutaka kufanya kazi. Kwa sababu hata unapokaa hapa nyumbani, mimi sifurahii na wewe kukaa hapa nyumbani. Kwa sababu najua utaanza kuwaza mambo yako ya kijinga. Na mimi siko tayari kabisa na wewe kuanza kuwaza mambo yako ya kijinga. Nadhani umenielewa.
Baba, mimi nashukuru kwa kuweza kuwasaidia hawa. Sio kwamba mimi nilivyokuwa naongea ni kwamba nilikuwa nataka nilete ugumu hapa. Hapana. Nilikuwa najaribu kuongea ili kumwonyesha mwanamke wangu, yule mke wangu. Sio kila mahali anapofutwa anaweza kwenda. Wakati mwingine anaweza kumkuta amekwenda mpaka kwa shetani. Sasa baba, hebu jaribu kunitizama na mimi. Huku mfukoni sina kitu chochote. Hali yangu ni mbaya. Katika mifuko yangu ni mweupe.
Mzee wangu, mimi nimekukaribisha nyumbani kwangu kwa heshima kabisa. Sio kwamba mimi ni kijana muuni muuni. Sio kwamba mimi ni mtu ambaye nisiyejielewa. Mimi ni mtu ambaye ninayejielewa vizuri kabisa. Lakini mzee wangu, umekuja na madai ambayo mimi siyaelewi. Mimi sijawahi kukuona wakati mwingine nikaambiwa kwamba wewe ni baba yake na Irene. Lakini nimekuona kwa mara ya kwanza nikakupa heshima yako. Sasa kwa nini mzee wangu hautaki kuniheshimu katika nyumba yangu? Kila wakati unageuza kama ni uwanja wa vita wa kugombana wewe na familia yako.
Hiyo unayoita familia yangu baba, hiyo unayoita ni familia yangu. Wamekuwa wakinidharau kila wakati. Huwa wanafanya mambo ambayo wanayaona wao ni sahihi bila hata kunishirikisha. Wananiona mimi kama panyarodi, kama ni mtu nisiyejitambua, ni kama ni mtu ambaye nisiyejielewa hata kidogo. Baba, ninavyokuambia hivi, huyu mwanamke amediriki kufanya vitu vingi sana. Sasa nisipokoroma baba, bado watarudi kwenda kufanya. Nisamehe sana kwa ukoromaji wangu, lakini tambua kitu kimoja. Mimi ninachokitaka hapa nyumbani kwangu, ninachokitaka zamani baba, sio nyumbani kwangu, nyumbani kwako, ni amani itawale. Nipatie basi hata pesa kidogo.
La ukweli mzee wangu, mimi pesa sina. Sina kabisa katika mifuko yangu. Pesa sina. Ninachoweza kukusaidia kwa sasa ni wewe uweze kupata chakula. Kwa sababu mimi nimempenda binti yako. Nimekubali kuingia ama kugharamika kwa ajili ya familia yake. Lakini mzee wangu, kama utataka kilichokuwa cha zaidi, unaweza kutafuta kazi. Wewe sio mzee wa hivyo. Ukapata kazi, ukafanya kazi na ukaichukua familia yako mkagombania mbele ya safari. Utanipatia lini jibu langu jamani? Mimi nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Nataka nikuonyeshe namna gani ambavyo mwanaume ambavyo anavyopenda mwanamke. Alafu isitoshe, mimi nina uwezo wa kuoa hata wake wanne kidini. Kwa hiyo usiwe na mashaka kabisa kuhusiana na mke wangu. Yule mwanamke wangu ni mtu ambaye hata nikimpa kiasi gani hawezi kuridhika. Lakini unanijua vizuri Nelly, umeishi na mimi hapa.
Hivi we Shafii, unafikiri mimi sikufahamu? Nakufahamu vizuri Shafii. Nakufahamu, ulikuwa unatembea na bosi. Nani asiyejua katika ofisi hii? Unataka mimi bosi anionaje? Unataka bosi anichukuliaje? Unataka bosi anielewaje? Sikuelewi. Dhamira yako ni nini hasa kwangu? Hebu niambie, una mpango gani katika maisha yangu? Sikiliza nikwambie Shafii, mimi siko tayari kabisa kuweza kugombana na bosi eti kwa sababu yako. Wewe endelea na mambo yako bwana, achana na mimi. Neli, huyo mwanamke sitaki kumsikia hata kidogo. Sitaki kumsikia hata kidogo katika masikio yangu. Nilikuwa naye katika mahusiano, lakini kwa sasa hatuko tena. Hatuko tena na hatuwezi kuwa tena, kwa sababu hanifai. Hajawahi kuchangia kitu chochote katika maisha yangu. Hajawahi kuwa na msaada wote katika maisha yangu. Amekuwa ni kama kitu cha kunipigilia mimi misumari na mikono yangu ikafungwa. Ama kweli jamani, maisha yanabadilika. Wewe leo umekuwa kupigiliwa misumari, ninaikujua wewe. Hebu usiniletee vituko, acha kuniletea vituko vya rajali. Nakujua wewe mwanaume, tena nakujua vizuri namna ulivyokuwa na bosi, ulivyokuwa na kiburi, namna ulivyokuwa na bosi jamani, ulivyokuwa na madharau. Nani asiyekujua wewe? Leo hii wewe wa kusema hayo, hujui tu ni kitu gani ambacho kilichoko ndani ya moyo wangu. Lakini wewe sikiliza maneno yangu. Mimi nakupenda wewe na nakupenda kuliko kitu kingine chochote. Samahani kama utakuwa nimekosea kwa kukupenda, kama nitakuwa nimefanya vibaya kwa kukupenda, nisamehe mimi, tena nisamehe sana. Kwa hiyo yule mpumbavu bado anaendelea kung'ang'ania talaka yako. Itabidi mimi niweze kufika kwake, kwa sababu haya ambayo anayoyasema hayaniingii katika akili yangu hata kidogo. Itabidi mimi niweze kwenda kusemezana naye kama mwanaume, kwa sababu huu ni upuzi anaoniletea, ni ujinga. Anamwambia nani huu ujinga? Kwamba anajikuta yeye ni nani? Ana mamlaka gani katika maisha yako kwa sasa?
Lorenzo mpenzi wangu, sitaki wewe uende kugombana hata dakika moja. Hebu nipatie nafasi niweze kuongea naye tena kwa mara ya mwisho, na ikitokea basi nimeshindwa, nitakwambia, ndipo uweze kufanya maamuzi. Lakini kwa sasa sijashindwa bado. Lorenzo, najua kwamba anakuuzi, najua kwamba mambo anayofanya ni ya kitoto na ya kipumbavu na ya kibinafsi, lakini tusifikie huko.
Labda nikienda mimi kama mwanaume mwenzie anaweza kunielewa. Labda nikienda nikimwambia ataweza kusikia kile ninachomwambia. Hawezi kukaa na kukupotezea muda wakati wote huo. Hawezi kukaa na kuanza kukuharibia maisha wakati wote huo. Sisi tunataka tufunge ndoa, tuendelee na mambo mengine, tukaanzishe familia yetu. Hata kama utakuwa na watoto, mimi niko tayari kuweza kuleta watoto wa adoption.
Nakuelewa Lorenzo, nakuelewa mpenzi wangu, lakini tusifike huko. Hata mimi pia ananiuzi, na kiukweli natamani hata vita ambayo ningeweza kupigana nayo iwe ni vita kali kweli, lakini nataka haya mambo yaishi kwa amani, yaishe kabisa kwa amani, kwa sababu nilikaa naye kwa muda mrefu. Kabla hajawa mtu mbaya, aliwahi kuwa mtu mzuri, na ndio naithamini uzuri wake, najaribu kusahau mapungufu yake.
Yaani unaniita hapa ili tuweze kwenda kumharibia maisha Andora, alafu sisi tunapata kitu gani? Kuna pesa yote ambayo tunalipwa? Tayari maisha yangu yashabadilika, yashaharibika. Sina kitu chochote ambacho nitakachokipata kwa kuharibu maisha ya huyo Andora, na hata unisaidia kitu chochote. Kama wewe unasikia uchungu sana, nadhani wewe yule ni ndugu yako, unaweza hata ukaenda kuchoma duka lake kiberiti, lakini tukubali tu mimi na wewe. Andora ametupita katika kila kitu.
Unajua tatizo lako wewe ni upumbavu, ndio uliojua katika kichwa chako. Yaani unaweza kumwachia mwanamke mwingine akapate furaha wakati sisi ametunyima furaha. Najua kabisa wewe ulikuwa unampenda Daudi, tena unampenda kupita maelezo. Kwa nini usipiganie penzi ulilokuwa unalipenda? Kwa nini usiharibu maisha? Unafikiri watu wengine wanapendaga tu kuweza kukaa hivyo
Wakakaa hivyo kwa amani. Unajua ni kitu gani ambacho yule mpumbavu Daudi ambacho alinijibu? Kwamba sisi ni wanawake tusiokuwa na akili. Unakubali kabisa mtu kuita hivyo?
Ni kweli, yawezekana anachokisema yuko sahihi. Sisi ni wanawake tusiokuwa na akili. Hata mimi nimeliona hilo. Kwa sababu tunawezaje kumpigania mwanaume ambaye tayari ameshafunga ndoa? Amekwenda kumuoa msichana wa kazi wa ndani. Tena ulimleta wewe? Au nani ambaye alimleta ule msichana wa kazi? Oh, basi niseme ndugu yako ambaye aliamua kupindua kibakuli chako na kaamua kutumia kile kile kibakuli ulichokileta kujiwekea chakula, na sahani yake kwa sasa imejaa. Sisi ndo watangana njia.
Kweli nadhani nimemwita mtu ambaye asiyekuwa sahihi mahali hapa. Wewe sio sahihi mahali hapa hata kidogo. Kwa sababu nimekuja hapa ili tuweze kupanga mipango ya namna gani ya kumng'oa yule mwanamke takataka katika maisha ya Daudi. Nataka nimuone Daudi akiwa analia. Nataka nimuone Andora akiwa anagaragara, akiwa hana msaada, akiwa anateseka. Siko tayari kumuona akiwa anacheka. Na hata kama utakataa kabisa kuweza kuingia na kuweza kupigana hii vita, nitapigana mwenyewe.
Kila laheri. Tena niseme nikutakia ushindi mwema. Oh, vita utakayopigana ukapate kushinda. Maanake ukishindwa watakuwahi wao na utapotea, na hakutokuwa na mtu yoyote wa kuweza kukusaidia ndugu yangu. Kweli mimi nimeshindwa. Mimi nimeshindwa. Huyo mtoto wako nimejaribu kila kona. Mama, mimi uzazi nao. Uzazi nao. Yaani mama, mimi mayai mpaka wakati mwingine anadondoka na nasikia kabisa akiwa anadondoka. Mtoto wako kizazi hana. Mama, nimejaribu, nimenyonga, nimemrukia, nimemdandia, nimefanya kila kitu. Lakini mama, imeshindikana. Mimi naona tu hapo uzazi hakuna mama. Kubali tu mwanao ni jogoo asiyewika.
Hivi nikuulize Florence, baada ya mimi kukuleta hapa nyumbani kwangu na kuweza kukukabidhi kazi ambayo umeshindwa, unaniambia kabisa kwa mdomo wako sijawahi kumuona mwanamke ambaye anashindwa kazi, tena kazi rahisi kama hiyo, kumlaghai mwanaume. Ni kazi gani hiyo? Nayo imekushinda. Ni kitu gani utakachokiweza? Uliniambia utanipatia wajukuu. Niko hapa nikiwa natumaini na kukulisha, nikawa nakulisha vizuri. Lakini leo hii unaniambia kwamba mimi mtoto wangu ni kama jogoo asiyewika. Hawiki.
Mama, sio dhamira yangu mimi kukuambia maneno kama hayo. Lakini nimeona nakaa hapa mama najipotezea muda huko nje, labda kuna samaki ambaye angenivumbua katika bahari. Lakini mimi nimekaa hapa na mtu ambaye kwanza mama, yani hata umguse sehemu gani, mama wajukuu hakuna. Mama, mimi sijui nikwambiaje. Labda mimi nikaenda nikatafuta mwanaume mwingine huko niweze kuzaa nikuletee wajukuu. Lakini hapa mama, nakwambia tena, una furaha mama. Nga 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 nga. Mama huwezi kuisikia. Utumbo mama. Mdudu unalia, unalia tena unalia kilio kikubwa.
Yaani hata bila aibu kabisa unanitamkia maneno ya namna hiyo. Unanitamkia na maneno ya namna hiyo kweli? Unajua mimi ni mzazi. Unajua nilibeba tumboni mtoto miezi 9. Umewahi kuwa mama wewe? Hujawahi kuwa mama, ndio maana huwezi kusikia uchungu. Maneno unayotamka ni makubwa. Maneno unayoniambia ni mazito. Ni mzazi gani jamani anaweza kuvumilia kitu cha namna hiyo? Leo hii kwamba mwanangu kweli anaumwa, mwanangu ni mgonjwa, Brown hawezi kunipatia wajukuu. Hapana, hapana. Yangu unune usinune, mimi kazi utafanya. Mimi tuniniane tukikutana huko nje, lakini katika masuala ya kazi utafanya. Mimi nimekuwekea mafaili yako pale. Leo lazima uyamalize yale mafaili. Leo nataka niweze kucompile kila kitu. Nikiondoka hapa nimeondoka. Darasa la 7B ndo nishanena. Uliyataka mwenyewe, umetoka kwenye cheo kizuri mwenyewe, ulikuwa unakula miji mayai, wanakuletea sijui miji chakula miji nini. Unakaa hapo unajimongosoa, ukaleta mdomo. Yaani hebu angalia. Yaani wewe ndo kunipangia mimi kazi kabisa. Pati ameniletea mtu wa kuweza kunizingua mimi. Sikiliza nikwambie mwana, hayo mafaili nitafanya kazi, lakini tambua wakati unanipa kazi nina kazi nyingine. Kwa hiyo itabidi uwe mvumilivu, sio uanze kunipeleka vile unavyotaka wewe. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Kila kitu ni kidogo kidogo, sio kwa haraka haraka kama unavyodhani wewe inaweza ikafanyika hivyo. Mimi sitaki kujua vita unavyovitaka vita, mimi sipo katika vita. Nishakwambia Mimi nimekuja mjini kuweza kujituma, kufanya kazi, kutumika katika kazi, sio kutumika katika mambo mengine. Upo? Alafu vitu vingine, hebu tafuta mpenzi bwana wewe. Sote tumezeeka, lakini wewe umezeeka sana. Na ndio maana unapata hasira kila wakati. Ukipata mpenzi akakupenda sawa sawa, nakwambia tena, ushauri wa bure huu chukua, darasa la sababi natoa ushauri. Utatulia. Hiyo umeamua kuanza kunitupia vijembe vya wasiwasi. Aliyekuambia kwamba mimi sina mwanaume ni nani? Unafikiri mimi nina ugwadu kama ulivyokuwa wewe? Sikiliza nikwambie Moana, hapa tumekuja kufanya kazi. Fanya kazi. Umepewa nafasi. Mimi sikupewa kama wewe. Nimeinyenyekea, nimeisotea, nimesoma na kujituma. Na ndio maana nikaweza kupata hii nafasi. Kwa hiyo tafadhali usiniingilie kabisa katika maisha yangu. Bado hujanena, nakwambia tena utanena. Utasema, maneno yatakutoka. Hey, hebu kafanye kazi. Hapa sio sehemu ya kuchambana, tutaandaa iko kisehemu kwa ajili yangu mimi na wewe mpaka ikikutoke.